Kwa ufupi tu kuhusiana na msiba, tayari tunamsindikiza mama yetu Mama Abdul, lakini safari hii tumekuona huko pembeni zaidi tofauti na kawaida yako.
Hakuna kazi ambayo haina kustaafu. Kila kazi ina kustaafu. Sasa tunawachia na wengine wafanye katika ustadi, lakini ninachokishukuru zaidi kwamba yanapotokea matatizo kama haya, wasanii wote tunaungana kuwa kitu kimoja, tunatoa ule mmong'onyoko wetu na roho zetu mbaya ambazo zinatuathiri, tunaungana kitu kimoja. Mimi tu nishukuru wasanii wamejitokeza, wananchi, wapenzi wa Mwantumu na wapenzi wa sanaa Tanzania kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuzika. Cha maana ni kumstiri mama, nadhani ni kikubwa zaidi kuliko haya mengine. Kwa hiyo sijasema kwamba nimekaa pembeni. Kazi ya mstaafu kama unahitajika kiushauri, unaenda tu kuwashauri kwamba jamani, hapa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Nia ni kumzika mwenzetu, na nilisema sitakuja kukata tamaa, ila lazima tuwaachie wenzetu ya kelele, tuone nao ufanisi wao wa hii kazi. Umeshanielewa? Sababu kazi ya kuzika ni ya kujitolea, hakuna mtu anayelipwa. Hakuna mtu anayelipwa. Kazi ya kuzika ya kujitolea, na kama kujitolea inamaanisha unautoa muda wako wote kwa ajili ya kuhakikisha shughuli inafanyaje, inakwenda. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba niwashukuru Watanzania, niwashukuru baadhi ya viongozi, niwashukuru watu ambao wamewachangia wasanii wenzangu, na naomba wasikate tamaa, sio kwa sababu tu Steve Nyerere hayupo au amekaa pembeni. Naomba inapopigwa simu, jamani, kuna tatizo la msanii, basi wajitoe waone kama wanamchangia nani, Steve, katika lile ambao gurudumu waliolianzisha. Kwa hiyo mimi nataka kusema lazima tuwe kitu kimoja na tusikate tamaa. Kazi ya sanaa ni ya kwetu, ndo Mungu ametupa, ndo tumejiajiri kupitia hii, na tupendane, tushirikiane kuweza kufanikisha kumstiri mama yetu Abduli kama tulivyokuwa leo.
Ndio mwanze kushawishana hivi.
Kauli ni moja tu. Tunasema kwamba mama Abduli ameumwa homa ya mapafu, si ndio? Sasa ile homa ya mapafu tuna sindano ambayo inachomwa 50,000, si ndio? Lakini pili huwa napenda kujiuliza. Unajua unapopata matatizo ndio unapata akili nayo inafanyaje? Inachaji. Napenda kujiuliza, wakati mgonjwa anaumwa, tungeweza kuchanga labda hata 1,000 moja tu kwa wote tulivyo. Nadhani hata kama Mungu alimpenda mwezi wa 3, kwa dokta angekuwa naye serious, angempeleka hadi wa 12. Kwa hiyo kuna vitu vingine kila saa tunaweza tukawa tunamsingizia Mungu, mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu, lakini kuna mapenzi mengine tunaamua sisi wenyewe. Tuko tayari tukanunue bia za milioni au za 500,000 kumfaidisha mwenye baa kuliko kuokoa maisha ya mtu. Kwa hiyo hapa sasa ndo tunajikuta sasa ndo tumeshika madaftari, si ndo wakusanyaji wazuri michango. Hapa ndo utajikuta tu sare za madira, nachomea grili, lakini ulikuwa wapi na kati kipindi mgonjwa anaumwa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sio vya msingi, yani ni nothing. Hapa ndo sisi kila mwandishi unataka kuhoji wewe uonekane ulikuwepo kwenye msiba. Je, na kati amelazwa Muhimbili ulipeleka chakula mara ngapi? Je, na kati anaumwa yuko hoi ulikaa naye pembeni? Je, ulisisitiza wenzako wamchangie ili aweze kuinuka tena akaendelea kufanya kazi zake za kujenga taifa? Lakini hapa sasa hivi amekufa toka juzi, watu wanapiga simu, mama nani ndo katutoka hivyo, tunahitaji msaada wa maji. Ungeutumia huo msaada wa maji kuomba msaada wa dawa au wa dokta, mama angeinuka. Kwa hiyo bado tuna matatizo hayo katika sanaa yetu, na ndio maana unaona tunasema sanaa Bongo Movie inakufa kwa sababu roho hazijafunguka. Roho hazijafunguka. Tuna roho za kuchekeana usoni, hatuna roho za kuchekeana kutoka rohoni. Kwa hiyo hata Mungu anasimama anawatupia shetani. Kwa hiyo shetani anazurura kwetu. Siku moja shetani, Mungu atamtoa shetani baada ya roho kufanyaje?